Assalamu alaikum na habari za wakati huu mtazamaji wa Island TV popote pale unapotuangalia, karibu kwa takriban dakika 30 tukiwa hapa katika kipindi maalum kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na hii leo namleta kwenu hapa ni afisa uhusiano Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Makame Hamisi Mohamed. Tutakuwa naye hapa kwa takriban dakika 30 kuzungumza mambo mbalimbali, na mada kuu ambayo tutaizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na marekebisho ya sheria kwa mwaka 2021 yakoje? Kuna kipi ambacho kimezidi, kuna kipi ambacho kimepungua? Je, marekebisho hayo yana maslahi kwa bodi ama kuna maslahi katika jamii ama kwa wafanyabiashara kwa ujumla? Yote hayo utayapata hapa, na ukimkuta mtu amekaa hapa katika kiti, basi anakuja kutoa ufafanuzi juu ya taasisi ama juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Bwana Makame, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bila ya kupoteza muda, acha tuanze moja kwa moja na hii leo tutazungumzia kuhusiana na marekebisho ya sheria ya Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kwa mwaka 2021. Kuna kauli nyingi ambazo zinazungumzwa nje, kwa nini sheria hizi zinabadilishwa, siziwache tu kwa takriban miaka 5 au 10 zije zibadilishwe, lakini kwa nini kila mwaka mnakuwa na
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai, lakini pia kuwa wazima na tukaweza kukutana hapa leo kuendeleza hizi harakati za ujenzi wa taifa hili. Lakini pili ni kwamba tuendelee kushukuru uongozi wa Island TV, TV bora kabisa hapa mjini kwa urushaji wa haya matangazo ya burudani na elimu, na kwa kweli tunajionea utofauti tukiangalia na wengine huko nje. Makusudio yetu leo hii ni kuzungumzia kuhusiana na marekebisho ya sheria za kodi. Sheria za kodi zinazosimamiwa na Bodi ya Mapato Zanzibar. Ni mfululizo takriban kila mwaka hili jambo huwa linatokea la serikali kufanya marekebisho kwa hizi sheria za kodi. Sasa na swala lako kwamba kwa nini iwe kila mwaka isibakie kwamba miaka mitano.
ndio ya mitano
Tunaomba dua wakati mwingine sisi iwe hivyo, kwa sababu yanapotokea haya marekebisho leo tunatokea kutoa taaluma, maana yake tunawapa watu elimu mpya, na pengine Mungu aepushie mbali mwakani au mwaka kesho kutwa hapo tunakuja tena na mabadiliko mengine. Tuna ugumu kidogo binadamu wa mtu akesha kuamini jambo ama akesha kulizoea, kumtoa kwenye mazoea kumpeleka kwingine, lakini kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo huwa yanatokea, serikali nayo huwa haina budi na inalazimika kufanya haya marekebisho ya hizi sheria. Na miongoni mwa sababu hizo, cha kwanza ni marekebisho au mabadiliko ya science na teknolojia. Tutakubaliana kwamba wakati hizi sheria zetu nyingi zinatengenezwa miaka hiyo, baada ya kupata uhuru hapa, baada ya mapinduzi au hata miaka iliyofuata kidogo, teknolojia haikuwa kama tulionayo leo.
ndio
Hata TV tunaambiwa zilikuwepo, lakini hazina rangi, ni black and white. Lakini sasa hivi tuna TV mashallah, vitu kama hivi, na njia za upashanaji wa habari zimeimarika.
ndio
Mifumo ama nyenzo za matumizi vifaa vya kielektroniki vimeongezeka.
ndio
Kwa hivyo sisi ni nani hasa tubishane na teknolojia kwamba tuseme kwamba tulipotengeneza hatukuconsider mambo hayo, kwa hiyo tuendelee hivi hivi? Hapana, hatukuwa na fikira hiyo kwa wakati huo, lakini teknolojia inatubadilisha kwamba hatukuzingatia teknolojia, na ili tuweze kukusanya vizuri kwa sasa hivi basi tuzingatie teknolojia. Ndivyo serikali huona kwamba kuna haja ya kufanya haya marekebisho kuendana na science na teknolojia, na tutaona hapo kuna baadhi ya vitu vimerekebishwa ili kuendana na haya marekebisho, mabadiliko ya science na teknolojia. Lakini sababu ya pili ni kuleta ufanisi wa usimamizi wa hizi sheria. Tukizungumzia ufanisi tunazungumzia pande mbili. Ufanisi kwa upande wa wale wasimamiaji wa kodi wenyewe, mamlaka ile inayokusanya kodi ambao ni sisi hao ZRB, lakini pia ufanisi kwa wale wanaolipa kodi, kwamba sisi wakusanyaji kodi sheria iwe ina ufanisi kwamba tumepangiwa malengo kwamba mwaka huu tunatakiwa tukusanye kiasi fulani, basi sheria ituwezeshe kufikia yale malengo, iwe inatupa mwanga na mwelekeo na njia nzuri ya sisi ya kutekeleza yale makusanyo. Lakini kwa upande wa mlipa kodi ikapangiwa viwango kwamba wewe kwa mwaka Unatakiwa au kwa mwezi unatakiwa ulipe kama ni asilimia ngapi, ama kwa mwaka uje ulete kiasi gani. Sheria hizi zimuongoze vyema mlipa kodi katika kufikia ule ulipaji kodi wa hiari ambao ni lengo la ZRB kuona tunafika huko. Kwa hivyo ikitokezea sheria inatukwaza sisi wakusanyaji, hatukusanyi vizuri kwa sababu ya sheria, na mlipa kodi hawezi kulipa vizuri kwa sababu ya sheria, hapo sasa hakuna sababu ya kuendelea kubakia na kitu ambacho kinatuondosha kwenye ufanisi wa kufikia lile lengo la makusanyo. Na
Lakini kufanya hivyo, kabla hatujafika mbele, labda hamuoni kama kufanya hivyo kutapunguzia baadhi ya wafanyabiashara pengine, kwa sababu kwenye marekebisho yoyote au mabadiliko yoyote kuna baadhi ya watu yatawakwaza, lakini wengine watakuwa wameyapokea kivingine. Kuna 50% watayapokea hivi na wengine watayapokea hivi.
Inatokea kuwa hivyo kwamba mapokezi ni tofauti Mapokezi ni tofauti, na ndio maana hata kuna baadhi ya mambo kwenye dini watu wanahitalifiana, lakini sisi tuchukulie kwa sababu ya udogo wa jiografia yetu inakuwa rahisi na kwa sababu hii ni sheria, yakitoka haya marekebisho tunajitahidi kwa kutumia vyombo vyetu vyote vya habari na njia tofauti za kutoa taarifa, na kwa sababu wale walipa kodi wanakuja ofisini kufanya malipo, basi inakuwa ni rahisi kuwafikia wote na kuwapa hizi taarifa. Lakini pia na sababu nyingine ya kufanya haya marekebisho ya sheria inakuwa ni kuziba nyufa. Kwa pale ambapo tunaona kwamba pakibakia kama palivyo, sheria ikibakia kama ilivyo, utakuwa ni njia ama kichochoro cha watu kuweza kupenya na kukwepesha ile kodi ya serikali. Kwa hivyo ikitokea hivyo, ndio serikali huona kwamba kuna haja ya kujazia jazia, ya kuzibia, kufanya marekebisho ya kuhakikisha kwamba hizi senti ambazo kama hatutarekebisha sheria hazitovuja, hazitotoka, hazitopotea na hatimaye zitabakia katika kutunisha ule mfuko wa serikali. Kwa hivyo ni kweli kwamba mabadiliko ama kawaida yetu binadamu kidogo ni wagumu kukubali mabadiliko, lakini kwa sababu ni mabadiliko ambayo ni ya kisheria, kila mmoja anatakiwa kuyawajibika, na sisi tunakuwa macho kabisa kuhakikisha anapata hii taaluma, alafu sasa kutokubadilika iwe ni ugumu wake, lakini kwa sababu sheria inamtaka abadilike, hawana budi kubadilika na kutii marekebisho haya.
Ndio. Ndio. Juu yake badilike. Ndio, MQ, tuingie ndani kidogo kuhusiana na hizo sheria. Kuna mabadiliko na hii leo tunazungumzia mabadiliko ya sheria. Pengine ni sheria zipi ya hizo mtazamaji anataka kuzifahamu pamoja na mimi, kwa sababu sheria ni nyingi za kodi kutoka pale Bodi ya Mapato.
Sheria kweli ni nyingi ambazo tunazisimamia, lakini na kwa sababu ya muda pia tutajaribu kuzungumzia zile sheria chache ambazo ni kuna mambo ya muhimu ambayo yanakwenda kumgusa moja kwa moja mwananchi.
Ndio. Ndio.
Sheria ambazo zimefanyiwa marekebisho, kuna sheria ya ushuru wa stempu, kuna sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, kuna sheria ya usimamizi wa kodi, kuna sheria ya rufaa za kodi, sheria ya uhakikishwaji wa ZRB, kuna sheria ya makampuni, lakini pia kuna sheria ya ushuru wa hoteli.
Ndio.
Katika haya ningependa zaidi tujikite kwenye kusimamia kuzungumza sheria ya ushuru wa hoteli, tuzungumzie sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, sheria ya ushuru wa stempu pamoja na hii sheria ya usimamizi wa kodi, kwa sababu humu kuna mambo ambayo moja kwa moja yanakwenda kumkuta au kumgusa mlipa kodi wetu. Na tukianza na sheria ya ushuru wa stempu, kwanza ushuru wa stempu ndo kitu gani?
Kodi, ndio. Ndio.
Ushuru wa stempu ni aina moja hii ya kodi ambayo inalipwa na walipa kodi wa Zanzibar. Na ni walipa kodi wepi ambao wanalipa kodi hii? Ni wale ambao mauzo yao kwa mwaka hayafikii milioni 50, hayafikii milioni 50, lakini pia bidhaa ambazo wanauza zimepata msamaha wa kusajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT, lakini pia ziwe ni bidhaa ambazo haziingii katika ile biashara ya utalii au kodi ya utalii au kodi zile za mafuta. Ikiwa ni hivyo, ni biashara hizi ambazo zitasajiliwa kwenye ushuru wa stamp. Na ukiangalia kwa muhtasari niliotoa, maana yake kwamba ni biashara za kawaida zinazofanyika katika mitaa yetu, na hizi ni biashara ndogo ndogo. Tukiwagawa wale walipa kodi wetu, tunao walipa kodi wakubwa, wakati na wadogo. Sasa hii inakwenda kuchukua lile kundi la wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa kwa sababu hiyo ushuru huu wa stamp kabla ya marekebisho haya ulikuwa ukilipwa katika namna mbili. Namna moja ni ile ya kulipa 3% kwa kila mwezi, Hawa ni wale wafanyabiashara ambao kila mwezi walikuwa wakija kulipa 3% ya mauzo yao, 3% inakuwa ni kodi.
Ndio.
Lakini kundi la pili walikuwa ni wale ambao wamepangiwa kwa kulipa kwa mkupuo. Wapo ambao walikuwa wamepangiwa 100,000 kwa mwaka, 200,000 kwa mwaka, 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka pia walikuwepo. Sasa kwa marekebisho haya na kwa kuzingatia awamu ya 8 tulionayo ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi ambaye mwenyewe anajibainisha kuwa yeye si muumini wa kodi kubwa. Kwa hivyo kuna marekebisho yamefanyika. La kwanza, wale wafanyabiashara ambao mauzo yao yanatoka 0 mpaka kufikia milioni 5 kwa mwaka, 0 mpaka milioni 5, hawa kwetu sisi hawatalipa kitu, hawatalipa kitu kabisa.
Milioni 5. Atalipa
Kwamba kama mauzo yako we hayafikii ama yanakaribia milioni 5 hayafikii, we kwa mwaka sisi tutakusamehe kabisa, hutatulipa kitu.
milioni 5
Lakini kwa wale ambao mauzo yao yanaanza milioni 5 mpaka milioni 10, huyu atatulipa 100,000 kwa mwaka.
Mwaka mzima.
100,000 Sheikh. Mheshimiwa si muumini wa kodi kubwa, na hili ndo linadhihirika kwa vitendo kwamba wale ambao mauzo yao kwa mwaka yapo milioni 5 mpaka milioni 10 watasajiliwa kulipia 100,000. Na wale ambao mauzo yao yanaanza kuanzia la milioni 10 mpaka milioni 15, hawa watalipia 200,000 kwa mwaka. Na wale ambao mauzo yao yanaanzia milioni 15 mpaka kufikia milioni 49 huko kukaribia 50, hawa wao watalipia 2% ya mauzo yao kwa mwezi.
Ya mauzo ya kwa mwezi.
2% ya mauzo yao kwa mwezi.
Ndio.
Wale 200,000 na 100,000 wale ni kwa mwaka. Kwa hivyo kwa nini kuna marekebisho haya yamefanyika ambayo karibuni yamekwenda kushusha viwango 3 mpaka 2, na wale ambao walikuwa wakilipa pesa nyingine nyingine wameshusha mpaka 100,000 au 200,000? Ni kwa lengo ile tulosema la kuleta ufanisi na uwajibikaji wa hiari, kwa sababu wananchi au baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wakisikitika kwamba kodi kubwa, kodi kubwa.
Ndio.
Sawa, kodi zimepunguzwa. Tutarajie sasa kwa sababu ya kupunguzwa kodi, huu uwajibikaji wa hiari utaongezeka na tutaweza kuinua lile pato la serikali. Hapa ni kwa upande wa huu ushuru wa stamp. Lakini tukiacha ushuru huo wa stamp, kuna ule ushuru wa hoteli. Ushuru wa hoteli kabla ya marekebisho haya nao ulikuwa upo katika namna tofauti. Wapo ambao walikuwa wakilipia kodi ya ongezeko la thamani VAT, lakini pia wapo ambao walikuwa wakilipia 18% ya mauzo yao kwa hotel levy au ushuru wa hoteli, lakini pia walikuwepo ambao wakilipia $9, $5, $6, viwango tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema walikuwepo ambao wakilipia kwa asilimia, lakini pia walikuwepo ambao wanalipia kwa kiwango maalum. Marekebisho ya mwaka huu 2021 yanasema kwamba kwa wale wote ambao wanafanya pilika hizi za kitalii ikiwemo kulaza wageni, mikahawa hii, mambo ya tour operation, biashara zote zinazomnasaba na utalii, watakwenda kulipia 12% ya mauzo yao.
Ndio. Ya mauzo yao.
Kwa hiyo wanaolaza chumba, watu wa tour, sijui watu wana spice, hawa wote watakwenda kulipia 12% ya mauzo watakaoyafanya kwa mwezi mzima.
Lakini ukiangalia hichi kiwango, nimeangalia kile cha wafanyabiashara wadogo, lakini pia hichi hapa ambacho umekizungumzia hivi sasa inaonyesha kama ni kiwango kidogo hivi cha ulipaji. Nafikiri tutafikia lengo kwa namna hii.
Sawa sawa, tumepunguza viwango. Falsafa ya kodi ilivyo ni kwamba tuna matarajio na ndivyo imani ya serikali ilivyo. Kwa sababu viwango vilikuwa vikitajwa kuwa ni vikubwa, watu walikuwa hawezi kulipia kwa sababu ya viwango kuwa vikubwa. Basi viwango tunavishusha, kwa hiyo morali ya ulipaji sasa iongezeke. Kama ulikuwa unatozwa 18%, kwa sababu 18% kubwa huendi kwa wakati, huwasilishi malipo kwa usahihi wake, tumeishusha shekhe mpaka 12. Tutegemee sasa uwe huna sababu ya wewe kuleta yale mapato ambayo utakuwa morali ikiongezeka,
Kwa morali ikiongezeka, hamtaangalia kwamba tunaongeza.
lazima mapato yatakuja juu. Na ndiyo falsafa za uwajibikaji wa hiari ulivyo. Tumerekebisha sheria kuona kwamba kuna ugumu wa watu kulipa. Tumeitengeneza sheria tushushe ili uwepo urahisi wa kulipa. Kwa hiyo tunatarajia hivyo kwamba kwa kupunguzwa viwango kutaongeza ile hamasa. Lakini kwenye hii sheria ya hoteli, ukiacha hii 12%, kuna baadhi ya nyumba sasa hivi huwa zinajengwa kama ni apartment ama wengine wakijenga vibangalo hivi, Mwenyewe anajenga alafu anakinadisha na kukikodisha kiutalii hizi nyumba, anapangisha pengine watu ambao wanakuja kitalii, ama ni wageni ama ni wengineo.
Ndio.
Na siku hizi tumefika mbali zaidi mpaka watu wanaziweka hizi nyumba katika mitandao ya kibiashara kama mtandao maarufu Airbnb, wanaweka kule. Mtu anabuka, anakuja kulala, anaondoka. Tulikuwa tukikosa kodi kwa baadhi ya nyumba kama hizi. Sasa serikali imeliona hilo, na kwa nyumba kama hizi wao sasa watatakiwa kulipia 15% ya mauzo yao kwa mwezi. Kwa hiyo watasajiliwa, na baada ya kufanya mauzo kwa mwezi, kama kafanya mauzo kapata wageni kalaza, 15% ya fedha alizokusanya. Hakupata wageni, atatupa 15% ya alichokipata. Maana yake hakupata kitu, ataleta taarifa kwamba mimi sikulaza wageni, sina malipo kwa mwezi huu. Hayo ndio ambayo yamefanyika katika sheria hii ya ushuru wa hoteli.
Kwenye hilo ambalo yeye mfanyabiashara ama yeye mmiliki wa hoteli, mtathibitishaje sasa kama yeye hakulaza wageni au alilaza wageni? Kwa sababu matukio haya yamekuwa yakifanyika hata kule Tanzania bara. Nakumbuka kulitokea kwa tatizo hilo pia. Watu anasema walikuwa watu wa madini vile. Madini kila siku anasema hapati faida, anapata hasara. Lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa kuna faida nyingi ambayo inaichukua. Hili mnalizingatia vipi?
Serikali ni mfumo, tunasema serikali ni mfumo, na kwa namna hiyo sasa serikali inafanya kazi kwa namna tofauti.
Ndio.
Sisi kama ZRB ni kweli ni wakusanya kodi, lakini hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Tunafanya kazi kwa pamoja na kwa karibu kabisa na Kamisheni ya Utalii, tunafanya kazi na idara ya uhamiaji, tunafanya kazi na idara ya kazi, tunafanya kazi na mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo kwa kupitia taasisi zote hizo ni rahisi kujua kwamba kuna wageni wameingia na wameelekea wapi na wamelala wapi.
Ndio.
Na vizuri, kwa sasa tuna mfumo wetu huu ambao unatumika kutoa risiti za kielektroniki. Ni mfumo ambao unakwenda kuunganishwa na mahoteli yenyewe na idara ya uhamiaji, mamlaka ya viwanja vya ndege pamoja na kamisheni ya utalii.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kote huko mfanyabiashara ama wale wageni watapita na kurekodiwa na kubainishwa kwamba wameelekea wapi.
Ameelekea.
Kwa hiyo ni rahisi na sisi kufahamu kwamba kuna wageni wamelala au hawajalala. Lakini pamoja na hayo tumeongeza nguvu katika kitengo chetu cha ufuatiliaji, tunasema ni verification, kwa sababu tumemwacha na sheria za kodi zinavyosema mlipa kodi mwenyewe ataleta taarifa kwa mujibu alivyofanya biashara.
Ndio.
Sasa baada ya yeye kutuletea zile taarifa, kitengo chetu sasa cha ufuatiliaji kinakwenda kuthibitisha ni kweli zile taarifa baada ya yeye kuleta taarifa katika kipindi husika, na ikigundulika taarifa zake hazikuwa sahihi, basi anapata na kulipa tofauti ya kile ambacho alikileta awali.
Kweli. Katika marekebisho haya tumezungumza mwanzo pale kama tunakuwa tunafanya kila mwaka, bila shaka kama sikosei, tunafanya kila mwaka. Sasa tujalie labda mwaka 2022 mwamko wa wafanyabiashara ama mwamko wa wanajamii umeshuka kwa asilimia kidogo ya ulipaji wa kodi. Tutashusha zaidi
Ni mapema mno kuweza kuitarajia au kuifikiria jamii kwamba itakuwa na uzito katika hili, lakini katika miezi hii mitatu ya mwanzo, kwa maoni mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyakusanya kutoka kwa walipa kodi, kuanzia walipa kodi wa hoteli wenyewe wameridhika, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kusikitika kiwango ambacho walikuwa wakitozwa.
itakuwaje? Ndio.
Kwa hiyo pia tutarajie na hata hawa wa ushuru wa stempu ambao wanakwenda kulipa 100,000 kwa mwaka, nao tutarajie kutakuwa kuna matokeo chanya kutoka kwao juu ya matumaini tunatarajia yatakuwa ni mazuri, kwa sababu tumeondosha kile kigingi ambacho kilikuwa kinawakwaza wasiweze kulipa kwa hiari, tumekiondosha.
Kwa matumaini ni mazuri.
Sasa tunaangalia penginepo. Na hili la kubadilisha sheria inakuwa si lazima sana kila mwaka, kwa sababu kama hakuna umuhimu wa kufanya vile, sheria inaweza ikakaa hata miaka 3, 4, 5, lakini kwa sababu sisi sheria zetu zinatumika kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, ndio maana unakuta ni rahisi kuonekana yale mapungufu yake na kufanyiwa marekebisho.
Ndio. Ndio. Mtazamaji, ni kukumbushe hiki ni kipindi maalum na tunazungumzia kuhusiana na marekebisho ya sheria ya kodi kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na hapa ninaye afisa uhusiano wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Makame Hamisi Mohamed akituelezea kwa upana kabisa kuhusiana na marekebisho hayo na hatua, lakini pia usimamizi wa hatua hiyo mpaka sasa walipofikia, lakini matumaini pia ya bodi pamoja na serikali kwa ujumla katika marekebisho hayo ya kodi. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio, tukirejea tutakuja kuendelea pale ambapo tumeishia. Usiondoke.